Hii tunasema ni kutoka NY paka Rock City Mwanza, na naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara kwa kwanza utembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha bonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Tunasema tunaenda boda kwa boda, shift kwa shift, mlango kwa mlango, na time hii tupo Rock City Mwanza. Kwenye interview nipo na my brother from another mother ambaye ni H Baba, lakini pia mkono wangu wa kulia nipo na Dogo Zuu pamoja na babako Chonwe Boy Nyago. Nianze kwako kaka, habari za saizi?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, kama kawaida, lakini upoaji fulani.
Jambo la kushukuru. Unajua sisi ni watu ambao tukilala tukiamka watakiwa ujue wajibu wako ni kupoa.
Yeah. Yeah. Right.
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Okay.
Nadhani kila mtu anahitaji kupoa.
Right. Sawa. Brother, tumeanza kuona ni kitambo sana, au niseme toka tukingali wadogo tunaweza kuona tayari ulikuwa unawika unasumbua sana kwenye kiwanda cha muziki hapa Tanzania. Sawa. Kabla ya yote natamani kujua mpaka sasa H Baba ana umri wa miaka mingapi?
Mimi mkubwa.
Kubwa.
Mimi mkubwa nimezaliwa mwaka 1945.
Right.
Kwa mpaka sasa hivi nishazeeka na miaka sijui 89 sijui mimi.
Ah, H. Poa na pia
Amna, mimi mdogo, mimi nimezaliwa mwaka 87.
right.
Sasa hivi nakimbia kama 37, 38.
Okay.
Kwa bado mdogo.
Bado mdogo.
Kuna wasanii wanafanya mziki mpaka sasa hivi ambao watu wanawatazama na ni wasanii muda wao wanafanya vizuri, lakini umri ni wakubwa na nzidi mimi.
Okay.
Kwa mimi ni mtu ambaye nimejitunza kwa sababu sikutaka kuingia kwenye vitu ambavyo ni vibaya vibaya.
Yeah. Okay.
Sifa kwanza msanii ni nidhamu.
Yeah.
Sifa kwanza msanii ili udumu usiwe mlevi.
Okay.
Sifa tatu usiwe mvuta bangi.
Right.
Sifa nne usiwe mtu wa kutumia madawa. Watu watakuona miaka yote, watakushangaa miaka yote. Lakini ukiingia kwenye hayo makundi ukajichanganya, we muda wako ni mchache sana. Yaani ujue tu ni muda mchache watakusahau, kila mtu atakusahau.
Right.
Ndio maana kuna wasanii walitoka mbele yangu mimi, leo washazeeka tayari. Sasa mtu akimwangalia yule kazeeka, akimwona hichi baba yuko hivi, anahisi mimi ni mkubwa kuliko, kumbe yule kashindwa kujitunza, ni mdogo lakini kazeeka kwa sababu ya vilevi anavyovitumia.
Right.
Kwa sifa kwanza ni kutunza afya yako, kutunza mwili wako, muombe Allah akujalie afya njema, halafu uishi na watu vizuri, ndio sira kubwa.
Okay. Okay. Okay.
Yep.
Sawa, natamani pia kujua jina la H Baba lilitokanaje?
H Baba bana, mimi nimezaliwa sina baba.
Okay.
Mimi nimezaliwa sina baba, mshua alinikataa. Kata kata. Kwa mimi nimezaliwa, mimi niko na mama yangu, namjua mama yangu, nakuwa namjua mama yangu, hivyo ndo maisha yangu. Kwa hiyo mimi nikaja kuwa H Baba kwa sababu baba ni mimi mwenyewe. Yaani kifupi baba ni mimi mwenyewe. Kwa mama H, baba mimi mwenyewe, mshua baadaye nimekuja ndo namuona baada ya kuwa H Baba, lakini sina naye noma.
Right.
Tunaishi vizuri, tunaendelea vizuri kwa sababu ugomvi wao mimi haunihusu.
Right.
Yaliyotokea kwao mimi hayanihusu. Kilichowakuta mimi sikuwepo kwanza, hata sijui.
Okay.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba siwezi kumhukumu mzee wangu ama kuhukumu familia yake na kati mimi sijui kilichokuwa kinaendelea.
Right. Yeah.
Lakini ninachojua tu baada ya kujitambua, nimemsamehe mzee wangu, tuko poa, tunaishi vizuri, maisha mengine yanaendelea. Lakini ndo kifupi na ndio kirefu cha H Baba.
Right. Okay.
Kwa hiyo ile baba, kuna watu wanajiita tu baba baba, lakini hawajui baba ina historia gani. Usijiite tu baba kwa sababu una mtoto, sababu kila mtu ana mtoto. Ndio maana kwa mtu ajiita Baba Levo, lakini kila mtu ana mtoto ujue. Tukijiita baba H, baba nani, baba nani ni mengi. Lakini baba unalitumia kwa njia gani? Wengine sisi tumezaliwa baba zetu hawapo.
Okay.
Kwa wewe baba yako yupo, baba la nini?
Yeah.
Baba tuachie sisi ambaye tulitamani malezi ya wazazi wetu wote watulee kwa pamoja, wa kike na wa kiume.
Yeah, right.
Tulitamani kuishi kama wengine wanavyoishi, anaamka anasema baba shikamoo, baba shikamoo.
Yeah.
Tumetamani vitu kama hivyo. Kwa tulivikosa kwa sababu ya hasira ambazo zilitokea baina ya familia ya huku na ya huku. Mimi sikuwepo, siyajui, ila mimi yote nimesamehe, tuendelee na maisha mengine.
Okay. Right. Ase.
Yapo.
Sawa, tuongelee sababu ya ndugu zetu hapa ambapo mkono wangu wa kulia kuwepo hapa Mwanza. Okay? Tuongelee project ambayo mmefanikiwa kuifanya. Sawa. Mmoja natamani kujua moment ilikuwaje mwanzo kabisa, ni ilikuwaje mpaka ikafikia hatua hii ambayo yani mpaka wametoka Kigoma kuja Mwanza.
Kwanza watu wanatakiwa wajue kitu kimoja.
Okay.
Nyago ni msanii mkubwa, sio mdogo.
Tunapozungumzia msanii mkubwa, ina kwamba wasanii wakubwa wote unawajua wewe sasa hivi kwa Afrika nzima wanamwangalia Nyago.
Right.
Wewe ambaye upo naye karibu unamwangalia Nyago kama mtu wa kawaida, lakini watu walioko mbali wanamwangalia Nyago tofauti na wewe unavyofikiria. Hakuna msanii hawezi kumfuatia Nyago kwa sababu Nyago mazingira anayoishi na anapotoka yuko proud na pale alipo.
Right.
Anatangaza vyema sehemu ambayo yeye yupo, yani yuko proud, ana furaha na nini. Kuna mwingine hawezi kuposti alipo, anataka akienda mjini ndio apige picha aposti, lakini yeye yuko proud na nyumbani, anazungumzia mambo ya nyumbani. Yani ananunua TV, anakuesha ananunua TV hii bana, mimi nampelekea mzazi wangu. Kwa hiyo yani yuko proud bana, hii TV yangu nanunua mimi, nataka niangalie vitu hivi na hivi na hivi hivyo yani. Bana, nimenunua pikipiki. Baada ya kununua pikipiki, angalia tu mfano, yeye kanunua pikipiki, lakini wamekuja kuiga wengi. Kwa Nyago atakachokifanya watamuiga wengi kwa sababu ndio role model wenu. Inabidi tu ukubali kila muda na muda wake na mtu na time yake. Hata H Baba nilikuwa H Baba. Ushaelewa?
Okay.
Nimebakia ku maintain jina langu kwa sababu mimi ni msanii mkubwa.
Right.
Ningekuwa mlevi hata leo tusingekuwa tunaongea hapa. Yaani nishapotea siku nyingi. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba Nyago anawakilisha vyema Nyarugusu, anawawakilisha vyema Wabembe.
Yeah.
Kwa hiyo mnatakiwa mumsupport kwa sababu ni mtu ambaye sisi wenyewe ambao tuko nje angalia tunamtazama. Nyago mwako niomba sijui korabo. Kuna watu wanazungumza vitu hawaelewi. Mimi Nyago hajaniomba korabo. Sasa ndio niwaibie sasa siri ili mjue.
Yeah.
Nyago hajaniomba korabo.
Okay.
Wala Zuu hajaniomba mimi korabo. Mimi H Baba ndo nimeomba korabo.
Right. Ah.
Unaelewa sasa hicho kitu?
Okay.
Yaani mimi H Baba sasa ndo nimeomba korabo.
Right.
Yaani baada ya kumaliza kazi yangu mimi na Harmonize na Awilo Longomba, nimeomba korabo na watu wengi sijafanya, ila nimeomba korabo kufanya na Dogo Nyago, Nyagoman pamoja na Zuu, Dogo Zuu. Sababu kitu kimoja, wana uwezo mkubwa, wanajua nini wanachokifanya, wanajipambania, focus yao ni mbali, sio pale walipo.
Right. Okay.
Lakini pale walipo wanapaheshimu na wanapatangaza vyema. Ndio maana sisi tuko proud kuja hata Nyarugusu, yani nije tu nitembelee na mimi nikae pale mazingira na furahi kuona ndugu zangu pale walipo, na mimi ndipo niwepo, na mimi nisalimiane na mashabiki wa H Baba.
Yeah. Okay. Okay. Right.
Sio mjini tu.
Okay.
Shabiki wa mjini sio shabiki, huyo ni mpenzi.
Right.
Mashabiki wako nje, ndani. Ndio maana kuna wasanii wakubwa Dar es Salaam, sawa?
Yeah.
Hawajulikani nje ya Dar.
Okay.
Hajulikani kabisa. Yaani wewe kama unataka kuprove hilo, mwambie msanii wako mkubwa wa Dar es Salaam mmoja atoke aende peke yake Kigoma andae show.
Yeah.
Afu kama kuna mtu ataingia.
Peke yake.
Aende peke yake andae show, afu kama kuna mtu ataingia.
Okay.
Au aende Kibondo peke yake andae show, afu kama kuna mtu ataingia. Wanabebana wengi kwa sababu kila mtu ana mashabiki wake.
Okay. Yeah.
Umenisoma? Maana kubebana wengi ni kila mtu ana mashabiki. Lakini H Baba mimi naendaga peke yangu sehemu na ninyomi, ndio kwanza mimi sipigi show ovyo. Cha kwanza ndio msanii pekee ambaye sipigagi show ovyo. Na huwezi kunisikia ovyo sio kwenye show. Mimi kama nipo kama sipo.
Upo kama
Kama sipo kwa sababu ukiwa na wapenzi wengi, sababu hakuna mtu kwenye redio mtu atakusikiliza. Kote mtasikilizana, utampata shabiki yako. Kwenye show mtu anataka kutazama show. Energy ya show. Unajua mimi kuanzia mwaka 2005, 2006, 2007, 2008 mpaka 12 mpaka 15 mimi ndio nilikuwa king wa East Africa kwenye stage performance. Ndio msanii pekee nilikuwa naweka rekodi za masaa na perform masaa matatu peke yangu bila dancers.
Yeah.
Hakuna msanii anaweza. Hiyo ni kuimba na kucheza. Ndio maana juzi kuna msanii alitaka kujaribu kuimba na kucheza, ni mdogo wangu Mario, ikamletea shida kidogo sababu hakufanya mazoezi ya kuimba na kucheza. Ila alifanya mazoezi ya kuimba. Ndio maana pale pumzi ilikata. Pumzi ilikata sababu ame open show yake kwa kuanza kucheza, na kati pumzi kuibalance kuja kuimba hakuwa nayo. Hiyo ndio kaja kumletea shida. Lakini sio kwamba aliimba vibaya, hapana. Yaani watu wanavyotafsiri ni tofauti. Ni mwimbaji mzuri wa live, lakini kilichosababisha ni kwamba tu mazoezi ya kuperform live, kuimba na kucheza ni vitu viwili tofauti brother.
Tofauti.
Usifananishe.
Okay.
Kwa zile rekodi zangu mimi zimekaa muda mrefu sana, ambazo watu wengi wamepambana. Kaja Diamond kapitia mfumo wangu mimi wa dancers, ule ni mfumo wangu mimi.
Ile safu naona dancers wanacheza mfumo wangu mimi. Wakina Mose Iyobo mimi ni wadogo zangu mimi. Mose Iyobo alikuwa na dance na wadogo zangu mimi mapacha.
Okay.
Ushaelewa? Kwa mfumo wa Moze toka ile anashindana mashindano, sijui anaenda South Africa, mimi niko naye ni mdogo wangu.
Yeah.
Diamond sijui anaanza, sijui anaenda kamwambia mimi niko naye ni mdogo wangu. Ndio maana watu huwa wajui, wanakimbilia kuleta chuki ambazo hazina faida wala hazijengi, wanahisi mimi na beef na Diamond. Mimi sina beef na Diamond.
Okay.
Kwa sababu before Diamond mimi nilikuwa na Diamond. Aya, wewe shabiki ulikuwa wapi? Wewe unampenda Diamond sasa hivi sababu ya kumuona Diamond yule pale. Wakati anahangaika anateseka, wewe ulikuwa wapi? Mbona sisi hatukumkatisha tamaa? Mbona sisi tulimsupport? Mbona tulikaa naye chini? Tukaambia achana na kurap, unatakiwa uimbe. Nyie mlikuwa wapi? Kwani wasanii wadogo wangapi wanakuja kuomba msaada tu mnawakimbia? Mnasubiri msanii akishakuwa mkubwa ndio mnajitokeza. Sasa usijitokeze msanii kama mkubwa ndio ifanye unamjua sana. Hapana. Unatakiwa umsupport mtu akiwa bado ili akue awe na historia yako wewe. Ndio maana Diamond umwambie kitu kuhusu H Baba. Harmonize na matatizo yake yote, sijui unaona siku na nini. Kamseme H Baba vibaya mbele yake utapigwa.
Okay.
Kwa sababu anajua na asilimia ngapi kwenye maisha yake. Alikiba kaa naye chini, muulize H Baba, na ndio maana interview zake anakuambia H Baba ndugu yangu.
Right.
Anakuambia kabisa H Baba. Kwa hiyo mimi Alikiba, Diamond, Harmonize, sijui Rayvanny, sijui Mbosso, sijui yani unamjua msanii yoyote. Mimi hao wote ni wadogo zangu ambao mimi niliwasupport kwa chochote kile nilicho nacho mimi.
Right.
Hata Marioo wakati anatoka ngoma yake ya kwanza Marioo na Harmonize, Harmonize aliifuta unajua.
Okay.
Ushaelewa? Ndio ile ngoma akairudia Angela.
Yeah.
Amesoma ilikuwa ngoma ya Marioo na Harmonize.
Okay.
Lakini mimi nikaongea na Harmonize, tukakaa chini nikamwelewesha mdogo wetu tumsupport.
Right.
Ndio ngoma mpya ambayo wewe sasa ndio ukaisikia ya Harmonize, na mimi niko nyuma.
Na Marioo.
Wao huwa wasemi. Wanajua siku zote unaweza kufanya kitu afu watu huwa wazungumzi.
Haongei.
Ushaelewa? Napokuambia mimi hit song za Tanzania karibia hit song 50 ama 80 au 100 ni mkono wangu.
Yeah. Mkono wako kwa kuandika au vipi?
Kwa kuandika na kuandaa. Mimi nafanya arrangement ya muziki vizuri sana kuliko mtu yote.
Okay.
Na wengi hawajui mimi THT kazi yangu ilikuwa ni nini. Mimi ndio nilikuwa naenda kufanya final say, nasikiliza na nasikiliza baadhi ya watu, lakini na mimi nilikuwa najifunza pale pale THT pia.
Yeah.
Sababu kulikuwa kuna watu na mimi wamenizidi, wakina Mango Stino teacher, lakini na Teacher Gentle, ila mimi naenda najifunza pia muziki, lakini Ruge tumpe tano zake, yani tumpongeze sana. Mimi respect kwa baba yetu Ruge, hatupo naye, lakini maua yake tumpe, sababu hii Bongo Flava ni yeye. Hapa tulipo ni yeye, sio msanii Ruge Mutahaba. Tumpe maua yake. H Baba uko wapi? Niko njoo, kuna ngoma hapa ya Lina sijui na Barnaba, njoo isikilize afu niambie kitu. Nasikia tutoe hiki, tutoe hiki, tufanye hivi. Wasanii wapo. Msanii kaja, mbona hiki kitolewa? H Baba alikuja hapa. Ushaelewa? Ngoma zikitoka ni hit song.
Yeah.
Sisi hatupo.
Right.
Ndio maana mtu kumzungumzia H Baba kirahisi anamzungumzia kirahisi rahisi, ila hamjui kiundani. Ushaelewa? Ndio maana mimi nikasema unapomzungumzia Nyago mtazame, alafu angalia kwa nini ana present nyumbani kwenu. Alafu wewe hutaki kushindana na Nyago, shindana na sisi ama na kina Diamond kule.
Right.
Kwa sababu Nyago focus yake sio kushindana na wewe, focus yake ni kushindana na wale wasanii wakubwa. Amepata bahati kama yuko na H Baba, basi na wewe kamtafute Mr Nice.
Yeah.
Si una uwezo? Si kila msanii ni rahisi. Kawe na wewe kamtafute Mr Nice, kaa naye, fanya naye ngoma. Ushindani uwepo. Sasa unashindana na Nyago na wakati hata tu korabo kubwa una. Unashindana na Nyago hata safari tu kusafiri kutoka hapo hata kuja Mwanza tu hujiwezi. Unasubiri msaada ndugu zako wa Marekani wakutumia kahela kidogo ndio utoke ukapige picha Kigoma alafu rudi kambini. Lazima nikwambie ili ujifunze maisha ni nini, kwa sababu usikae sehemu ukabweteka kujua kila mtu ni level yako. Mtu anapotangulia mheshimu, pambana naye kwa mziki. Challenge ni kubwa. Dogo Zuu sasa hivi anafanya vizuri kuliko watu wanavyofikiria.
Right.
Na kutolea mfano, wamekuja Mwanza, hatujapita sehemu watu hawajafuata Nyago na Dogo Zuu. Ule tulipita kule sokoni, kwa nini itokea vurugu?
Waliwafuata?
Sasa umeona watu zaidi ya 1000 wanawafuata, vurugu ilikuwa ni kubwa.
Na hotelini pia tuliona.
Lakini nikamwambia jamani, ndugu zangu wamekuja kufanya video, wakishamaliza wanarudi, kazi yetu mtaiona.
Right.
Kwa sababu ya nini? Watu wanawajua. Sasa na wewe jaribu hebu kutoka, toka tu pale nenda Kigoma mjini. Ukiona hata watu 10 wanakufuata, nipigie simu nikutumie milioni. Umenisoma? Wewe nipigie simu nikutumie milioni. Lakini hawa wametoka mbali.
Okay.
Wamekuja Mwanza ni sehemu nyingine ujue. Lakini maajabu hata tulienda Maraika Hoteli.
Yeah.
Uliona watu walivyokuwa wanakimbilia. Zogo zogo, bana, Nyago. Kwa sababu kwanza mimi umeona Mwanza ninavyoishi mimi. Mimi naheshimika sababu Mwanza ni yangu. Yaani mimi ndo mfalme hapa. Kwa chochote. Yaani ukijichanganya hapa shughuli una. Lakini wadogo zangu mapokezi waliopokelewa na wananchi wa Mwanza, sio mimi sasa. Wananchi wa Mwanza ndio heshima ya msanii sasa. Ukiona watu dogo Zuu, ujue hapo umekuwa. Nyago umekuwa. Kwa hiyo hawa ni wasanii wakubwa, unganeni. Mimi nataka hivi, kama huko kempo, unganeni kushindana na wale walioko mbele yenu. Msishindane nyinyi kwa nyinyi, kwa sababu inakuwa sasa sio kusogea, mnarudi nyuma. Sogea mbele. Ukiona Nyago kafanya na H Baba, amefanya na Diamond, na mtafuta Harmonize, fanya naye.
Yeah.
Kwa sababu hatua ya kwanza inazaa ya pili.
Okay.
Umenisoma?
Sure.
Leo watu wanamsifia Harmonize. Lakini wakati Harmonize anaingia kwenye mashindano anaimba Malaika, nani alisema yule ni mwanamuziki? Si wote walimcheka?
Walimcheka.
Lakini sisi tumekaa naye chini. Unajua watu hawajui mchango wa H Baba, ndio mimi wanaangalia tu watu.
Yeah.
Unaweza kukuta mtu anaanza kusema H Baba.
Mhm.
Afu na mimi naungana yeye lishenzi lile.
Yeah.
Kwa sababu nakuona wewe ndio mshenzi. Una adabu na una akili. Mimi kwenye nchi ya Tanzania nimefanya vitu vingi vikubwa. Kwa hiyo unaweza kumzungumzia H Baba vibaya, afu kashangaa tuko huko uliko. Ukatoka nje ukakamatwa.
Okay.
Kuna vitu sisi tumefanya watu wengine hawajawahi kufanya. Mimi na rekodi ya dunia.
Yeah.
Unaijua kwanza? Mimi na rekodi ya dunia.
Right.
Worldwide record, hakuna mtu na haijawahi kuvunjwa mpaka leo.
Okay.
Mimi ndio msanii pekee mwenye vipaji vingi kuliko msanii yeyote duniani. Ushaelewa?
Tuweke sawa hapo H Baba.
Hayupo. Nishaomba hata challenge nilisema tutajitokeze mtu aseme tu mimi na vipaji vingi, anionyeshe kwa evidence. Hayupo. Dunia nzima nimekamata mimi, sababu mtu ambaye alikuwa ananisumbua alikuwa ni George Weah, ambaye yeye alicheza mpira, ni mwanamuziki pia. George Weah huwa anaimba, pia ni rais, ni president kwa mambo ya siasa. Tumeongezea tu vitu vinne.
Okay.
Mimi nimecheza mpira wa miguu misimu minne, ligi kuu ya Tanzania misimu minne.
Okay. Amechezea timu gani?
Nimecheza Toto, nimecheza Pamba na nikaa naenda trial Simba. Na ukiingia Google andike H Baba Simba Sports Club utaona wakati naenda trial.
Okay.
Afu na ile ndo sababu ya kutengeneza wimbo wa Mpenzi Bubu, ni pesa zilitokana na timu.
Au sio?
Ushaelewa, ndo bubu ikatoka.
Nakubali.
Haya, tuweke moja football. Nimecheza basketball timu ya Bugando, mashindano Dar es Salaam.
Okay.
Nimecheza Shinyanga basketball, nimecheza volleyball mashindano makubwa. Tunakuja sasa, mimi ni mwanamuziki,
Right. 4.
ni mtunzi wa nyimbo zangu, mimi ni actor na filamu zangu mwenyewe ni director na directing na produce.
5. Okay.
Kwa weka director, weka producer wa kazi zangu. Mimi ni professional dancer wa mashindano, si wa kuungaunga.
Yeah, na 9.
Sawa, nimeingia kwenye competition ya Tanzania nzima, nilikuwa nafasi ya 3. Aliyekuwa nafasi ya kwanza ni marehemu sasa hivi anaitwa Black Moses. Sawa? Ukiingia 10 sasa njoo kwenye vitu vingine, si masarakasi, si mautundutundu mengine. Sasa antafutie huyo mtu basi.
Wakutafutie huyo mtu.
Kwa sababu wewe utasema nilikuwa nacheza mpira, sio nilikuwa nacheza mpira. Uliwahi kucheza mpira kwa kiwango gani? Ndio tunapokuja sasa, uliimba muziki kwa kiwango gani? Mimi nilipumzika kufanya muziki kama miaka 5 nikiwa na albamu 4 sokoni. Nimeuza mpaka leo nakula kwa sababu ya albamu yangu ya kazi zangu.
Au sio?
Ushaelewa?
Pesa ipo.
Ndio maana tupo. Pesa haiongei.
Au sio?
Yaani nikwambie siri, pesa haiongei.
Okay.
Mtu akikuona tu anajua huyu alhamdulillah. Hatuna pesa nyingi kama wengine, ila alhamdulillah kwa sababu pesa ipigii kelele. Ila ukiangalia afya ya mtu unajua huyu ana kitu.
Ukiona tu kashavu kameshuka unajua huyu njaa sasa hivi. Kwa mimi namshukuru Mungu, alhamdulillah, kile nilicho nacho ni cha kwangu mimi na familia yangu hivyo, lakini hakuna msanii wa Tanzania anaweza kunisumbua hata huyu.
Yeah. Moja.
Hilo ndio mkae tu mkilijua kuhusiana na maisha, hilo mlisahau. Labda mimi mwenyewe nifanye ujinga niingie kwenye maulevi ndio nitafeli. Hiyo sahau. Kama na kodi zangu na maisha yangu mimi na wasiwasi gani? Wewe unawaza kujenga nyumba ya kuishi wewe na familia yako. Mimi nawaza wapangaji waongezeke. Ni tofauti.
Okay.
Kwa focus ya Nyago, focus ya Zuu ni kusogea.
Okay. Yeah.
Ni kuwa nawaambia watu ili waweze kujua watu kwenye maisha yao ya undani wanatakiwa waishije. Sio kudharau dharau mtu. Haya, mimi ningemdharau Nyago, tungekaa hapa.
Yeah.
Mimi ningesema Dogo Zuu, hawa wadogo bana, hawa wasanii wadogo tu hivi. Hapana. Mimi nakaa na Diamond, tuna discuss kuhusu hawa.
Okay.
Founder ule dogo ni sisi tuna discuss.
Okay.
Ushaelewa? Madogo wengi wanatoka mle, sisi ndio tuna discuss. Mbona wewe hatuja kudiscuss? Kwa sababu uwezo wako ni mdogo.
Yeah. Okay.
Kama tuweza kumdiscuss Nyago na Zuu wana kitu, au timu nzima ya hawa madogo wale wote wale wa Bembe Gang, Bembe to the world, ni kwa sababu tunawatazama.
Yeah. Yeah. Okay.
Kusema madogo wote. Yule dogo mwingine ule mweusi akiachia ngoma ule tunafuatilia, unamsikiliza. Kuna kaka yake usini mdogo wake ule, tunafuatilia, tunaangalia, na kuna yule dogo mwingine tunafuatilia, tunaangalia. Kwa mimi nafuatilia na huwa siko sasa mimi peke yangu. Mimi unajua wamenikuta Mwanza sasa mimi na tiba kwenda Dar. Mimi na kazi na Diamond Platnumz.
Una kazi?
Na Diamond Platnumz.
Okay.
Kwa hapa nitakiwa nishaondoka. Lakini kwa sababu wasanii wakubwa wanakuja.
Umesitisha safari kwa ajili yako. Okay.
Nyago kaja na Zuu ni wasanii wakubwa. Sasa
Wasanii wakubwa kutoka Kigoma.
sasa kama kwako ni wadogo sasa ni mazoea yako wewe umewazoea. Lakini wenzio wamefika huko wameondoka na kijiji tayari. Yaani achana na H Baba, washaondoka na kijiji tayari.
Kijiji chao Mwanza.
Sasa hata sio Mwanza, hawa sasa hivi ni wasanii wa Afrika.
Ni wao wale.
Ukiwa msanii unafanya kazi, unaweza usijue focus yako ni ipi. Yaani kwamba hivi wewe unajichukulia poa, watu wanakufuatilia. Nyago mimi ni MDM. Mimi ndo nimemDM Nyago, sio yeye.
Okay.
Kwa sababu mtu asije akawadanganya. Mimi napendaga sana ukweli, ndio maana unaona mimi hata vile visanii viongo viongo huwa mimi naviumbua sana. Kwa sababu mimi sipendagi uongo.
Naviumbua kinoma.
Mimi sipendi msanii muongo.
Okay.
Sipendi. Mimi hata kama wewe unaanza sanaa leo, usipokuwa na adabu, sisi wote tunapiga simu tu.
Yeah.
Kwisha. Huu ni Nyago.
Okay.
Hii ni DM.
Antoine.
Aya.
Ulianza wewe kumdia.
Yeah.
Okay.
Si mimi ndo nimeanza.
Unyama sana. Yeah, nakubali.
Si mimi ndo nimeanza.
Yeah.
Ni Nyago ndo kaanza. Sasa shida iko wapi?
Afu hapo oi Bembe boy.
Sasa mimi sio yeye, ni kama mimi hapa.
Unyama mwingi sana. Okay.
Ukitazama msanii mkubwa wa Afrika, kwa sababu wasanii wote wanangu, wakina Davido, Wizkid, wanangu wote, Kofi.
Yeah. Okay.
Ukiingia mimi live zangu niko na Kofi, sio kuimba naye, niko live naye show.
Yeah.
Mimi nimekaa na Fally Ipupa, tunafanya kazi za mziki, sio kutoa mziki wewe usikilize, kazi za mziki.
Yeah. Okay. Kazi ya muziki.
Ndio maana nikiimba Lingala mtu anakuambia Baba ni Mkongo, mimi sio Mkongo, mimi Msukuma.
Yeah. Okay.
Hapa nilikuwa nakuonyesha tu kitu ili watu wajifunze.
Ila asilimia kubwa sana ya watu wa nyumbani wanahisi wewe ni mtu wa kule kwetu.
Ni kwa sababu hakuna mtu alikuwa hapendi kazi za ndugu zetu. Huyu nani?
Awilo Longomba.
Tunakuja.
Yeah.
Umeona official. Huyu ni brother ambaye ana support sana wasanii wengi sana, Awilo.
Yeah.
Ndio maana umeona Nigeria ni msanii anayeheshimika namba 1. Yeah.
Alianza kukucheki yeye.
Umeona ni bro.
H Baba.
Umeona ni bro. Huyu mimi anakuja kwenye show Mwanza. Mimi nimefunga shati hapa nikiwa mtoto mdogo nakimbilia gari. Awilo ni msanii mkubwa Afrika.
Afu kaanza kitambo kweli.
Yule lazima tumheshimu, ni bro ambaye kwanza ana respect kwa vijana na wadogo zake. Anajua. Lakini hapa unaona sasa kabisa H Baba Boni kuna. Umeelewa sasa? Sasa kuna nini ndugu zangu? Mwe mnajifunza hivyo vitu. Sasa wewe uliyekaa kutafsiri tafsida ambayo haikusaidii kitu chochote, unakuwa na husda.
Okay.
Fanya kitu kizuri watu wakujue.
Chuki binafsi.
Chuki binafsi. Ndio maana nikasema Dogo Zuu anahitaji support kubwa.
Yeah.
Na Nyago na Bembe to the World wanahitaji support yenu nyinyi mashabiki na watu ambao mnahitaji kusupport. Msikae tu Ulaya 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 Ulaya, mnashindwa kusupport ndugu zenu. Kuishi Ulaya wewe, lengo wewe kupelekwa ni kusupport wenzio walioko huku. Ndio maana wewe umeenda kule, support ndugu zako walioko huku. Ukijisahau kule, ukija kupata shida ukarudi huku, utaanzia
Wanakukataa pia.
sasa. Support ndugu zako wa nyumbani, uendelee na maisha mengine.
Right.
Mimi niko na Bembe to the World. Mimi ni Msukuma. Onene na lenso kuma gete gete. Singo zetu asia. He mwana kembere ninagena nena ninongeje. He mwana kembere ninagena nena ninongeje.
Noma sana.
Jino tejane jitongalida. Ha ha ha. Jino o sisi tamaduni yetu ipo, lakini huyu anajitahidi anaimba Kibembe.
Yeah.
Ile ni ishara ya kuonyesha kwamba mimi niko proud na nyumbani. Sasa wewe Mbembe mwenzio unamchukia kwa kosa gani? Si una akili?
Usda.
Njoo Mwanza uone sio Wasukuma tunavyopendana. Wewe ndio maana unaona sehemu yote sisi hapa tunaingia kokote. Ndio maana tumekuja kwa baba shop ya Africa, East Africa nzima. Lakini hatujapiga hodi, tunaingia mpaka ndani. Watu ni kwa hayo ndio maisha sasa ndio tunatakiwa waishi.
Kama nyumbani yani. Au tuishi na hii ya mwisho hapa, sawa?
Yep.
Natamani kujua pia ni kipi ambacho kilikushawishi sana kwenye kazi ya Tomine kama da, ngoja niwatafute wadogo zangu tufanye kitu hapa.
Hiyo muulize Nyago kwa sababu mimi nilimtafuta yeye, sio yeye. Muulize Nyago na Dogo Zuu alivyoona kwa mara kwanza. Mimi nimepost.
Echi mpaka ifikie hatua labda maana hapa kwenye DM umenionyesha kabisa wewe ndio ulikuwa kwanza kumcheki.
Yeah.
Ina maana kwenye ile kazi wewe uliona namna fulani umeshawishika.
Nimewatafuta wasanii wakubwa. Yaani unajua hujaelewa. Msanii mkubwa hatafuti wasanii wadogo.
Yeah.
Msanii mkubwa anatafuta wasanii wakubwa.
Okay.
Hawa kwenye udogo washavuka. Yaani kama kuna mtu anahisi ni wadogo au sio wadogo.
Sawa dogo tena.
Udogo wao ni upi?
Okay.
Nyago ana ngoma ngapi zinafanya vizuri?
Zipo nyingi sana mtaa.
Yes. Alafu kingine wadogo zangu wajifunze kitu.
Yeah.
YouTube sio platform. Msio mnakaa YouTube mwanangu mimi napiga nyingi. YouTube sio platform. Kwanza mimi sasa hivi nikitoa ngoma sitaki hata kudii sana na YouTube sababu sio platform.
Okay.
Platform ya kutambiana ni ma Spotify.
Spotify.
Matakataka kibao tu yamejaa sasa hivi. YouTube hata chizi akiweka anatembea. YouTube kuna mtu anapost tu mwanamke tukageuka hivi inagonga milioni 10, milioni 20. Sio mchongo. Ndio maana hata mimi Instagram yangu mimi haijabustiwa, haina sijui nafanya. Mimi yangu ni OG. Ukiona kuna like 1000 ujue waliotazama ni 200,000. Ndio kwa H Baba ilivyo. Kwa sababu mtu lazima apite kwa H Baba angalie. Ila anaogopa kwamba hivi nikilike labda rafiki yangu ambaye unaona mimi namponda H Baba ataniona hapa, anaona aibu.
Yeah.
Lakini wewe ukiingia mimi kwangu inasoma. Kwa mimi na watu wengi. Ndio maana mimi sitembei kwa sababu ya watu, natembea kwa sababu ya kazi yangu.
Right.
Ushaelewa? Kwa mimi niliwacheki hawa kwa sababu wanafanya vizuri. Ngoma yao ya Tomine ni ngoma moja kubwa sana na ni kali sana. Watu wasubiri wataona wenyewe. Hatuongei maneno, ni kali sana. Madogo wametoka huko. Hebu piga mahesabu kutoka huko walipokuwa mpaka huku na hizo shughuli zote ambazo zimefanyika, ukipiga tu mahesabu ya gharama waliotumia wao hawezi wakasema. Ila mimi tu nikwambie production walikolala, ile hoteli umeiona, gharama unajua, chumba 400,000 kwa mtu huyu, na nyewe mmekuja timu karibia watu 16, ni shilingi ngapi?
Nimeiona. Mmoja. Okay.
Kwa hawa mimi naonea huruma sababu gani? Wametumia sio chini ya milioni 20, ya milioni 20 kwa sababu ya kazi.
Sio chini? Sure.
Ya sinenda hesabu kwa hesabu.
Okay.
Njoo mimi nimevaa, nimevaaje?
Nyama sana mle ndani umetisha.
Sasa nimevaaje? Si ni hela.
Hela hiyo.
Kazi ndio fanya mimi kwa wadogo zangu. Nyago alivyopendeza humo ndani, Zuu alivyopendeza humo ndani. Sasa achana, hizo ni gharama zetu za kawaida.
Okay.
Njoo matumizi, tule sehemu nzuri.
Yeah.
Uliona tulikuwa malaika kule.
Yeah, sure kabisa.
Sasa waje tu waulize malaika ni shilingi ngapi?
Wapo viongozi pale.
Wanajua kabisa.
Wapo viongozi pale malaika.
Hatubishani, madogo wamejitoa kwa sababu wameamua kufanya kazi. Inabidi wasapotiwe. Wewe utasikia milioni 20 tutaogopa? Hapana. Wamejitahidi. Sasa kama wewe ulikuwa unapigia mahesabu nikipata milioni 20 nakimbia kambini, hilo ni kosa. Wenzao wamekuja kuwekeza kwenye mziki na bado wako kambini na wanasupport ndugu zao kambini na wapo pale pale, hawajasema tunatoroka au tunakimbia.
Wekeza.
Hapana. Respect kwa wadogo zangu Nyago pamoja na Zuu na timu nzima ya Bembe to the World. Yep.
Asante sana kwa time yako.
Tuko pamoja.
Zuu, mambo kama kawaida.
Poa kama kawa.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Yes.
Upoaji fulani sana leo.
Kawaida niko poa. Yes.
Nyago ni aje?
Fresh.
Kama kawaida.
Namshukuru Mungu.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Tunapambana.
Upoaji fulani.
Ya, Nyago lazima apoe. Yeah.
Aya, kwanza nikupe hongera sana kwa kufanikiwa kufanya kazi na Y Brother ambaye ametutangulia muda mrefu sana kwenye kiwanda cha muziki. Hongera.
Asante mzee wangu. Unajua mzee hapo ni faza. Kwa sisi kama ndugu zetu kule, sisi mtu kama wewe tunamuita baba. Lakini kwa huku ndugu zetu wako tofauti sana na sisi. Yaani kama mimi hivyo ananiita mdogo wangu. Wakati kanizidi miaka, yani mimi angezaa mapema yeye angekuwa kama ndo babangu. Sababu na mimi babangu na mimi ni umri kama wa kwake hivi. Kwa hiyo kubwa mzee angezaa mapema angekuwa kama mzee wangu. Lakini kwa sababu huko mdogo wangu ule. Kwa hiyo mimi sishangai kwa hilo. Kwa hiyo kikubwa ningetaka tu kuambia watu mzee katutangulia vitu vingi sana. Na katuonesha chimbo nyingi sana za mwanzo. Mpaka hapa tulipofika kuna watu wengine mimi sioni watu wa kawaida hapa. Ninge matajiri. Kwa hiyo kubwa mzee katupendelea sana.
Hii ni Rock City.
Mzee wetu katupendelea sana. Mimi unajua kwenye safari yangu ya muziki na mimi hivi kashajenga, kaandika na yeye.
Katisha.
Nilimsaidia Nyago. Kwa hiyo kikubwa hizi interview itakuwa zinahifadhika hata kama Nyago nikiwa mkubwa duniani, itakuwa alipita kwa H Baba. Kwa sababu kuna vitu nimeonyeshwa, kuna vitu nimeambiwa, kuna kauli kaiongea hapo, Nyago yuko proud na kwao. Ndio kitu ambacho watu hawajui kama mimi, ndio kitu ambacho najivunia mimi kama Nyago. Ndio kitu ambacho mimi nakipambania. Yaani katika ile vumbi ile, tope lile lile litanifanya mimi kuwa mkubwa. Kwa sababu naamini hata hii Tanzania haikuanza tu kuwa kubwa. Wakina H Baba walipambania hii Tanzania ije kuwa kubwa. Ndio kama mpaka sasa hivi serikali ya Tanzania inaipambania Tanzania na yenyewe ipande uchumi, ifanye vitu kama. Kwa hiyo na sisi tukijivunia tuko sehemu fulani. Ukimbizi sio tusi wala ukimbizi sio kwamba ndio umeua. Unaona sio hivyo, yani ukimbizi yani ni mtu yeyote, sema tu sisi ndio tunajulikana kwenye serikali, lakini kuna wakimbizi wengi Tanzania, sio sisi tu. Kwa kikubwa mimi najivunia sana kule na nataka ndugu zangu tuungane kujivunia ukimbizi wetu. Mimi najivuniaga sana. Na mpaka ndo maana naambiaga watu hata mtandaoni naambiaga sisi tuna rais wetu, tuna viongozi wetu, tuna wasanii wetu, tuna media zetu, ndo kama wewe, yani tuna vitu vyetu sana. Na ndio maana na sisi tuna uongozi wetu, lakini wote tuko Tanzania. Na Tanzania ndio inatuongoza sisi. Yeah.
Sawa, tuongelee kwa uchache kwa sababu time ndio inakimbia afu kazi bado ni zipo za kutosha. Sawa. Tuongelee kazi ambayo brother ameamua kuwatunuku. Sawa, kuwa bless verse kwenye kigongo cha Tomine. Sawa. Wakati ambao anakucheki akwambia bwana nataka tu huu nini 1 2 3, ulipokeaje hiyo issue?
Yaani sikuwahi kutafutwa na mtu yoyote mkubwa. Mimi nilishtuka. Kwanza nilikaa, nilikuwa na huyu, nilikuwa tunatoka Makere. Tukakaa, michezo yao nachezewa, nimechezewa nini? Nikakaa kwanza, nikaka kweli au nini? Nikasema ngoja kwanza nijibu. Unajua nikajibu ile, yani unatetemeka ile. Fresh. Hapo hapo mzee akapiga. Nikasema wewe zuishi michezo hii. Ndio nikapokea. Tukawa tunaongea na Faza na yeye. Huyu alipata ile pressure mpaka akachukua simu akawa ananishoot. Kuna clip kabisa alikuwa ananishoot naongea na Faza yeye. Sije hiyo kama kumbukumbu, hata kama asipotutafuta tena ibaki hivyo. Lakini kikubwa Faza hakuishia hapo, na toka Faza alivyoanza tu kuni DM. Wasanii wengi wanani DM. Wengi wanakuja kwenye page yangu wana comment. Yaani sijui sasa kama yani unajua Mungu ana mipango yake. Na kikubwa nilichokuja kugundua kwake kuna vitu vingi anapitisha, yani kama ni daraja. Unajua mtu akishakuwa daraja ni daraja tu. Sasa na mimi ninavyokuwa daraja nyumbani kwetu. Kuna watu walikuwa mjui Zuu, nikamfanya Zuu ajulikane kwa watu, ndugu zangu na nini. Kwa hiyo ukiwa daraja unaweza kuwa daraja ukafanikiwa kuliko wengine, lakini wale watu unaosaidia wanaweza kufanikiwa kuliko hata wewe. Hapo hayo. Kwa hiyo daraja ni daraja tu mzee wangu. Kwa hiyo kikubwa niseme tu labda ni njia ya mimi mafanikio yangu kuja, na naamini ni njia kwa sababu mpaka muda huu nikikupa Instagram yangu utasema mbona jamaa sasa hivi anafuatiliwa sana. Kwa hiyo kikubwa nimshukuru Faza. Kingine kikubwa kwenye kutafutwa, sikuamini. Ndio niseme tu niishie tu hapa, sikuamini. Mimi kama
Au kuamini? Sawa, na baada ya hapo mlifanikiwa kufanya kazi. Natamani kujua kwa sababu collaborations zinakuwa na aina tofauti tofauti. Kuna yule anaweza akachukulia goma kwa kawaida, da, kwa kuwa sasa time hii nafanya na H Baba, ngoja nitoe maneno fulani niweke maneno mengine. Kwenye kazi ambayo mmefanikiwa kuifanya na H Baba, kuna utofauti ambao mmeuleta tofauti na audio au Tomine ambayo mliifanya before?
Zuu alirudilia kurekodi.
Zu?
Alirudilia kurekodi. Akaona kwamba labda mimi hivi bado sijafanya vizuri. Mimi mwenyewe nilikuwa na mpango wa kutoa verse nzima. Ila sasa ile kamati yangu ikaniambia hii umeimba uhalisia wa wewe. Yaani Faza alichokutafutia yeye amekutafuta kwa sababu ya huu uhalisia mlioufanya nyie. Yaani anataka hivi vitu mnavyofanya. Sasa ukitaka ufanye kama ndio umekuwa sasa wa mjini utaharibu. Yaani ufanye tu muhimu. Wewe uwe na watu wako, yeye akuongezee watu.
Unajua Faza kuna watu tofauti na mimi. Kwa kuongezea watu. Wewe mpaka kuna ndugu zako wengine wakaniambia kuna ndugu zako mpaka wengine wabembe ambao hawakujua namjua hichi baba. Kama mimi mzee wangu mpaka muda huu ameniambia kwamba nikiwa na mzee nimpigie aongee naye. Nadhani mzee wangu namuelewa. Kwa hiyo kikubwa mzee wangu anamjua yeye na ni shabiki yake kuliko hata mimi anavyonipenda mtoto wake. Kwa hiyo kikubwa nasema kwamba kuna ndugu zangu wengine ambao wanijui mimi wanamjua brother, na naamini kwenye nafasi itanifanya na mimi wengine wanijue. Kwa hiyo kikubwa ndugu zangu wananiambia weka humu humo tu. Sema Zundu alibadilisha, hakubadilisha, alitaka tu aimbe sauti kwamba hii sauti yangu nimetumia humu kama naona kama nina mafua. Nataka niimbe sasa, niimbe vizuri. Kwa hiyo tulimpa nafasi alifanya. Kwa hiyo kikubwa niseme tu kwamba mabadiliko yote Faza alituambia hapa mmebadilisha hichi lakini mngeviacha vile vile. Tukamwambia, tukajaribu kujitetea. Unajua mtoto lazima ujitetee. Kwa hiyo kubwa tunasema ni hilo tu ndio mimi nilikuwa ninataka nibadilishe. Ila uongozi ukasimama pale pale.
Okay.
Yeah.
Na kama ambavyo brother amedai hapa, amedai kidogo budget ipo juu ya kukamilisha video, masuala audio, usafiri, sehemu ya kukaa, nini vitu kama hivyo. Sawa. Tuongelee kidogo video ambayo mnaitengeneza ya Tomine Remix, okay? Tutegemee Nyago anakuja na tofauti gani mle ndani?
Utofauti ambao mle ndani ni outfit ambazo nimezitumia. Unajua Faza hapo katupeleka kwenye sehemu ambako hata mimi mwenyewe sikuwa nategemea kuchukua mavazi. Unaambiwa ingia hapa. Sema bra, hapa tutaweza kweli? Mdogo wangu ingia, ukikosa chochote mimi nitakuongezea. Kwa Faza katuchangia kiasi sana kwa siku kwa hivi.
Upendo mkubwa.
Kwa hiyo kubwa niseme tu ndugu zangu mpaka hivi kukamilisha. Mimi nilikuwa na kiasi changu ambacho nilikuwa nimekuja nacho. Lakini kwa mdogo wangu mimi nataka hichi kitu kiwe kikubwa. Mpaka leo hivi tunamalizia seti zingine. Sasa sisi tulikuwa tumesharizika. Zuu anakuambia shachoka. Ila anakuambia mdogo wangu bado.
Watu hawalali.
Yeye anakuambia bado mimi sijarizika. Kuna vitu natakiwa tena niviongeze hapa. Kwa tuseme kwamba kauli aliyotumia hapo kwamba ana vipaji vingi, ana vipaji vingi. Mimi mwenyewe nimeshuhudia kwa sababu ogopa sana mtu mnashuti, anakuambia wewe hutakiwi kushuti hapo, unatakiwa ufanye pale. Kuna ngoma nimefanya na kakaangu wa Gaspar ile mahala. Tulikuwa tunashuti, akamwambia mdogo wangu hapa hii mnatakiwa mfanye hapa mkashutie pale. Ngoma ambayo imuhusu. Wala haina chochote. Ni vile ambavyo nikasema ngoja labda mdogo wangu fanya hichi, fanya hichi. Sasa kupata msanii ambaye ana hivyo vitu ni vigumu sana kwa sanaa sasa hivi ni vigumu. Kwa hiyo ni wachache sana watu kama hao. Kwa hiyo kikubwa niseme tu Bigi kaniwekea mkono wa baraka, na mimi vihela vyangu unajua tena ndugu zangu wengi huwa wananiogopa. Wanaogopa ile kufanya biashara na mimi, wanajua mimi ni wa bei kali sana. Ndio maana wengi hawaweki mkono wako. Kwa hiyo niseme kwa hizi hela za kuja kufanya na kaka mzee wangu, kwa sababu mzee wangu anapenda sana niendelee. Alisema kama H Baba akakutafuta mimi nitawekeza. Kwa hiyo mzee wangu kaweka mkono pale, ndio maana imefika mpaka huko. Kwa sababu nadhani kwa uwezo wangu mimi sina uwezo. Mimi uwezo wangu ni wa mle mle ndani mzee.
Neno lolote kwa H Baba. Neno lolote kwa H Baba.
Mimi kikubwa Mungu amlinde kwa ajili yangu. Mimi naamini alisaidia wengi, amefanya vingi, lakini amlinde kwa sababu yangu. Mimi na maana yangu ya kusema Mungu amlinde kwa sababu yangu. Kwa sababu huu sio rafiki tu, ni kama mzee wangu. Yaani hata nikienda najua kama faza ya kusema hata nikikaa kimya, hata asipokuwa anapokea simu yangu tuongee, ajue kwamba tu kuna kijana aliwahi kumsaidia ni Nyago na amekaa kwenye moyo wangu. Kwa hiyo kikubwa mimi fadhila mimi kwangu huaga ziozi, ndio maisha yangu, kwa sababu mimi mwenyewe nasaidia watu. Kwa hiyo kikubwa tu sina lolote tu kwamba nimwambie lazima mimi nishukuru sana ndio watu waniona, sema tu Faza ajue kwamba mimi yupo moyoni mwangu basi.
Na tumalizie na hii hapa. Umedai kuwa leo ndo kideo kinaenda kuisha kabisa, tunaenda kumaliza, sawa? Baada ya kumaliza leo tutegemee labda video inadondoka lini au hamjapangilia?
Unajua Mr. Spy ana kipaji chake, atawahi nadhani Jumamosi. Yeye kwa alivyoongea Faza, anataka Faza amesema ni unatakiwa wape watu kama zawadi ya Pasaka. Kwa kama zawadi ya Pasaka.
Kasema
Kwa nadhani tunapofanya kumaliza Spy anaenda nagusa. Na leo tena ataenda kugusa. Tukifika nyumbani kule akigusa na kukamilisha, nadhani Jumamosi watu watapata kama Pasaka. Leo tunaamkia siku ya Pasaka, tuko na kazi mkononi. Yeah.
asante sana kwa time yako.
Asante mzee wangu.
Nimalize kwako kaka, sawa?
Zuu hajaongea jamani.
Zu nitaongea naye. Zaidi nataka tuue kwanza sisi watatu hapa, sawa? Zu ataongea, ana muda wake maalum, ana kipengele chake sehemu yake.
Na kipengele chake.
Yeah. Okay.
Malkia huyo jue.
Malkia. Okay. Blessing yeyote kwa Zuu kwa wasiomjua.
Zuu ni malkia anayekuja ambaye mimi naamini atafika mbali sana. Naamini kabisa atafika mbali sana. Na kikubwa tu Nyago anavyoishi na timu yake ndio jambo la msingi kabisa, kwa sababu heshima inaanzia kwa mkubwa na kuja kwa mdogo. Kwa mkubwa akiharibu ndo karibu na kwa mdogo.
Kwa kingine nitoe big up kwa timu nzima ya Spy.
Yeah. Okay.
Spy bana katisha sana kwenye hii video. Afu pia amezingatia vitu vingi, yani kwa sababu unajua yeye mwenyewe halisi labda akija na Nyago labda Echi atakataa aseme mimi labda hivi.
Okay. Yeah.
Hapana. Mimi wanaheshimu sana director kwa sababu hakuna director mkubwa bila kuwa mdogo. Sasa Spy hajawa mdogo ili asikue kuwa mkubwa.
Okay.
Anaenda kuwa mkubwa kwa kufanya naye kazi njambo. Mimi nimeangalia kazi zake, anafanya vizuri na anatisha. Unajua watu, mtu anaweza kusema wanaomshoot Diamond wanashoot kinoma noma. No, ni ile budget setting, vitu vinachukuliwa inafanyika, ndio maana Diamond anaendelea kuwa Diamond.
Okay.
Kwa hiyo na wewe kama unaamini kwamba una video kubwa zaidi, una uwezo kumfanya Spy kuwa mkubwa, chukua vile vitu weka, afu uone kama yeye awi mkubwa.
Yeah.
Anakuwa mkubwa. Sasa atakuwaje mkubwa bila kuwa mdogo?
Right.
Ndio maana yuko na Nyago anafanya kazi nzuri, ndio maana anafanya kazi na wasanii wengine na anafanya kazi vizuri, video kali sana. Mimi H Baba nitampatia na mimi video yangu moja, nitampa, nitabeba na nishuti kwa sababu uwezo wake ni mkubwa, na mimi nimeona, nime appreciate, nimekubali kabisa. Nimeona Zuu wakati tunashoot sokoni ndio kwa sini ngumu sana. Unajua lile soko kwanza kusimamisha watu wasifanye biashara, ibidi tuwalipe kwanza. Kulipa soko zima unajua. Ndio nakwambia wametumia gharama kubwa kulisimamisha soko litulie. Unaelewa maana yake?
Soko lisimame.
Soko litulie, yani mtu asinunue kitu chochote mpaka tumalize kushuti.
Mwanza isimame. Okay.
Kwa imebidi tulipe kila mmoja mmoja ili wasifanye biashara kwanza tushuti.
Yeah.
Tulipomaliza kushuti pale tukanunua na vile vitu ambavyo sasa vilikuwa pale mbele.
Kwa vinauzwa pale.
Tukagawia watu. Tukaondoka.
Upendo.
Ni gharama zimetumika.
Okay.
Kwa hiyo maana nikasema hivi, walichokifanya ni kitu kikubwa.
Yeah.
Kama utaona kidogo ni wewe, ila wao walichokifanya ni kitu kikubwa. Kwa mimi niseme tu Pasaka, kabla Pasaka goma watalipata, na baada ya hapo sasa nitoe tu ushauri mmoja tu. Tunapozungumzia Alobo Vibes TV, tunazungumzia kitu ambacho ni watu wameamua.
Okay. Okay. Right.
Unajua bila hii hakuna H Baba.
Asante blaza.
Na bila nyinyi hakuna H Baba tena. Na bila H Baba hakuna hii. Na hii sio Nyago. Nyago ndio hii. Na hii ndio Dogo Zuu. Yaani hii ndio kila kitu. Kwa hiyo usidharau mic. Na inapokuja mic ujue unachoenda kuzungumza ni nini. Sio ukiona tu mic unataka kuropoka, mic unataka kuropoka. Ndio maana niliwaambia watu mtagundua utofauti kati ya H Baba na Mwijaku.
Okay.
Mtaujua na Mwijaku.
Kati ya H Baba?
Kwa sababu mimi ndio nimewatengeneza wale.
Sure.
Ushaelewa? Wale wametoka Kazula mimba hali ni tete.
Yeah.
Mimi roho yangu ndio iko hivyo. Nawaeleza ukweli. Baba Levo akiwa Kigoma na kundi lake la mziki walikuja Mwanza, mziki walianzia hapa. Mimi ndio niliwapokea. Ndio Baba Levo huwezi kumsikia anamsema H Baba vibaya. Mbali na mambo yote, mimi ndio niliwapokea kundi lao lile la mziki. Mwijaku mimi ndio nimempeka THT pale.
Sure.
Yeah.
Okay.
Anakutana na Bosi Ruge, ni sisi, sio yeye. Nani anamjua? Kwa huo ni upendo ambao tulionao sisi.
Yeah.
Unaniona mimi? Si niko Mwanza.
Yeah.
Mimi na kiwanja Katonga kule.
Sure.
Yeah.
Okay. Na ndoto kwenda kuishi kule?
Naenda kujenga, sio na ndoto, nishapiga msingi, naenda kujenga. Ziwa naliona hivi.
Right.
Ziwa Tanganyika.
Tisha sana.
Kwa nini sasa nimekwambia hivyo? Kwa sababu msanii usikalili wala kukalilishwa. Ndio maana wengi wakona maana niko Kigoma, eti vipi, naambia ndio hivyo. Nitoe respect sana kwa watu ambao wapo nje. Unajijua wewe kama ni Mkongo, ni Mrundi, ni Mtanzania, ni mtu yote tu. Hebu tufanye kitu kimoja, wasapotini hawa. Support ni kitu kikubwa sana. Wasapotini hawa. Na kama kuna watu wengine mnawasapoti pia wasapotini. Unajua Nyago mpaka anakuambia baba yake katoa hela. Nyie wadau mko wapi? Mnaojisifia mnatoka
Wanasubiri goma litoke.
mnaojisifia mnatoka labda tuseme kambini au mnatoka sehemu fulani. Kwa lengo lenu ni kwamba Nyago anawakilisha kwa njia gani? Nyinyi hamtamki Nyarugusu. Nyago yuko proud na pale. Msapotini Nyago sababu Nyago anaenda mbali. Focus ya Nyago ni ya mbali. Yaani Nyago kakosa tu support kubwa. Nyago focus yake ni ya mbali sana. Mkimpa support, mimi nawaambia kabisa, mkimpa support Nyago, Hizo tuzo mnazozisikia atawaletea pale pale.
BT, MTV.
Atawaletea. Anawaletea. Kwani Sarkodie anaimba nini? Sarkodie ana rap nini? Ana rap kikwao, rap Kiingereza brother. Watu wamempendea vile anavyo rap. Lugha ya kwao sisi hatuijui. Lakini watu wanapenda Sarkodie anachokifanya. Nyago anafanya vile vile, yuko proud na nyumbani, anachanganya Kiswahili kidogo, sasa mnataka kitu gani? Kinachosikilizwa worldwide dunia nzima, wasanii wengi hawajui. Kinachosikilizwa dunia nzima ni melody tu, sio umeimba nini.
Okay.
Bas ndio maana umeona Mtanzania akikopi wimbo anaambiwa kakopi wimbo. Ah, limekopi hilo. Ngoma haingii huko. Mimi nitafutie ngoma yangu yote inayofanana na ngoma nyingine. Sijawahi. Kwanza. Cha pili, Burna Boy, unavyomjua Burna Boy, wimbo uliompa tuzo ni kopi. Wimbo uliomtoa Burna Boy kwenye game ana miaka 9, unajua.
9.
Alikuwa hajatoka. Hajatoka yani hajatoboa. Miaka 9 ma video, ma audio, ma video, ma audio. Majuzi katoboa, lakini kwa wimbo ambao sio chorus ni kopi. Lakini leo angefanya Nyago, mngesema kakopi. Angefanya Chibaba mama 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 limeiba. Na kukumbusha tu. Anjere Anjere na dire na nyangere nyangerewa mama kaletera ngana una kiteo.
Sure kabisa, mle mle.
Umenisoma sasa? Tungekopi sisi na tuzo upati.
Tusi.
Mwamba kakopi na tuzo kapewa. Ile mnamuita Ayra Starr sijui nani sijui.
Rasta.
Ayra Starr ngoma yake iliyomtoa. Kasikize ngoma Resi. Msifikiri tunaojua muziki sasa ndio tunakuambia wewe. Kwa wasanii mnaotoa kazi zenu, msifikiri kuna watu hawajui mnako chop. Tunajua. Mimi nasikiza ngoma tunaanza kucheka, huyu ni mwizi kweli. Alafu nacheka na kuangalia tunakuacha. Kwa sababu ya nini? Ucreate kitu chako, una ubunifu. Lakini ukimuona labda H kafanya, usitukane. Ukimuona Nyago kafanya, usitukane. Fanya na wewe. Wote unaona wewe wakubwa wote wanakopi. Sasa sisi tufanyeje? Kama una mimi kuna msanii wako wa kopi, mlete, njoo hapa comment afu niambie nani. Alafu mimi nikwambie kaiba wapi. Brother, mimi nafuatilia mziki. Nimekaa kwenye mziki, ndio maana unaona nikifanya mziki nafanya mziki kweli kweli. Kwa hiyo mimi tunasema kitu kimoja, tuwasupport vijana wetu, tuwasupport ndugu zetu. Maisha ni mafupi. Ukimsupport Nyago, ukimsupport Dogo Zuu, mbona raha? Kwa sababu hapo kuna King na kuna Malkia. Kuna shida gani sasa? Huwezi kuchukia watu ambao wanakuletea tonge nyumbani.
Sure.
Ndio maana mtoto hata kama anaishi na baba wa kambo hawezi kumchukia kama baba wa kambo analeta chakula nyumbani. Mtoto huwa anachukia anapoona chakula hakiji nyumbani, alafu anaambia huyu ni baba yako wa kambo, kwa anajumlisha baba wa kambo anipendi. Na ndio hata msosi aleti, wewe leta msosi uone kama maneno yanakuwepo.
Okay.
Hakuna. Kwa hiyo hawa wanatakiwa support. Niwaambie tu ndugu zangu. Bana Nyago, nyie mna ndugu zenu wengi sana wako Ulaya. Tena wako Marekani wengi sana. Mimi niseme tu ambao mko Marekani, supportini. Supportini. Supportini home, kuweni proud na nyumbani. Mtaenjoy. Mimi nakwambia hivi, kula kitokea hata wawili wakamsupport Nyago, mtaniambia si interview ipo, mtasema sasa H Baba amesema. Kuna promoter mmoja Nyago, uje umtafute. Kamoa dada yetu. Dada yetu anatokea Kigoma. Anaitwa Anna Govo. Ana G, Ana Govo si hivyo.
Yeah.
Nice. Anaitwa Anna. Yule brother ni promoter mkubwa sana US. Anaitwa DJ Storm.
Okay.
Uje mgoogle, uje umDM, umcheke, anaitwa DJ Storm. Check naye. Mwamba ana support sana. Na anapenda sana kusupport wasanii kutoka Kigoma. Ila kuna wasanii wakubwa baadhi walimzingua zingua tu kumletea maneno ya uongo uongo mengi. Lakini Mwamba ana moyo sana. Nishakuja naye mpaka Kigoma mimi. Yule Mwamba ana moyo mkubwa sana. Na mke wake ni ndugu yenu na yeye ana roho nzuri sana. Naomba uwatafute hao watu. Na nyinyi wengine ambao mmejificha jitokezeni, kwa sababu usipo support nyumbani, wewe unataka kumsupport nani? Jay-Z anakujua? Kanye West anakujua? Sisi wa Tanzania ndio tunajuana na wale watu. Sisi, unajua hilo? Sisi ndio tunajuana na wale watu. Alafu chimbuko la wale ambao mnasema wakina Jay-Z wakina nani? Si ni huku kwetu, kwani ni wapi? Babu zetu walipelekwa wapi?
Soko kuu lilikuwa wapi? Wameuzwa kwenda wapi? Kutengeneza mbegu mpaka wao kutokea ni wapi? Mtu pekee, unaona mimi, mtu pekee nakuibia siri leo. Mtu pekee ambaye akidondoka Marekani akatembea na Wamarekani 10, ukiambiwa mtoe Mtanzania hapo, huwezi kumtoa.
Sure.
Huwezi. Mtanzania ni Marekani. Mkongomani ni Marekani. Unaona unajua hilo kwanza?
Hapa ndo napata sasa hizo fact.
Yaani wewe kachukue nchi yoyote ingine ya Afrika, mwambie ashuke airport atembee na Wamarekani hata watano, yake katikati, anakamatwa pale pale. Wewe labda uongee ndo atagundua. Ukae kimya. Hamna. Ndio maana wale ni sisi.
Okay.
Sio nchi yoyote, wale ni sisi. Na wenyewe wanatakiwa wakumbuke kwao ni huku. Kule sio kwao.
Okay.
Ndio maana Trump juzi alikuwa anataka kufukuza watu. Watu wameandamana, yani wewe ukifukuza sisi kuna tutatimua watu. Wewe ukitimua sisi kuna tutatimua watu. Kwa nini ufukuze ndugu zetu wako kule? Wanajipambania, wanapata ugali, wanaishi, wafukuze ili weje? Wewe si uliwakuta? Endelea kuheshimu, mambo mengine endelee. Ukileta hizo na sisi huku tunaliamsha. Kwani shida nini? Njaa njaa, tukiwa mtu ana njaa, hata mwenyewe hapo ulipo hapo US kuna njaa pia. Kama kulikuwa kuna njaa basi wale waomba tusingewaona. Ho, njaa ipo. Kila sehemu kuna njaa ndugu yangu. Kwa hiyo jamani tuwasupport kabisa, Bembe again to the world.
Okay.
Tumsupport pia director Spy apate vifaa vikubwa vikubwa, vitu vikubwa. Na nyuma ya kamera kuna steering mmoja lakini naye amemtaji.
Robi, Robi, Robi. Robi.
Anaitwa bana Robi apate maua yake kwa sababu yani respect sana, anapambana sana mwanzo mwisho.
Robi.
Kwa hiyo hakuna
Kwa unajua sio kwamba ndugu zetu hamtusupport, mnatusupport sana. Hata mimi kama napata ile nguvu ya kuposti vitu vyangu ni kwa sababu ndugu zangu mnatusupport. Lakini kama tunalalamika support yenu inakuwa ni ndogo ambayo ni chache. Yani unakuta kuna ule uwekezaji mtu unamwekezea mtu mpaka anasema yes, huyu dogo amewekeza. Kwa hiyo kikubwa ndugu zangu walitusupport, wakatuona wametufikisha kwenye hatua fulani. Wakaona madogo sasa hivi anaanza kuwa na kiburi. Sio kiburi. Ukiwa msanii yoyote akifika sehemu anatakiwa anze awe anabadilika.
Avae usiku.
Sasa ndugu zetu ukiwaambia bana hapa mimi kwa level nilizofika natakiwa nishoot video ya milioni 2. Ndio hapo habari ya management inaishi. Imeisha. Kwa kikubwa ndugu zetu tunawaomba watu ambao wana mioyo ya kutusupport. Watu, hata kama sio mimi, mimi sijiweki sana mimi, hata kama sio mimi. Kuna wasanii wengi sana, kuna vipaji vingi kule kwetu sana. Kwa mkiwekeza tu mtaona. Mimi nakwambia Spy, kuna watu wananiDM wananiambia huyu jamaa anatengenezea video mbona anaua sana kama wa mjini. Wakati ni wa kwetu. Spy hajawahi kutoka pale nyumbani kwenda kufundishwa na mtu yoyote kwa production. Hata mimi sijawahi kuingia kwenye studio za ajabu. Kweli. Lakini tunafanya vitu vikubwa watu wanaviona. Lakini kikubwa ndugu zetu hatujawachambia kwamba nyinyi hamtaki kutusupport. Kama kaka na kazi hivi anataka nyie mfunguke zile yani muone na chachu ya kwenye kuwekeza huwezi kukosa kwenye kuwekeza. Ukiwekeza lazima utapata. Na muziki ni biashara. Wakigundua tu muziki ni biashara basi. Na ndio maana mimi naishi na hawa na manage mwenyewe na wenzake wawili wote na manage. Kile kidogo unachokipata YouTube tunafanya vile. Kule kuna mbaki Janja na Bob GM. Na wengine wapo. Kwa kikubwa Janja Neso na Bob. Kwa wale wale vile unakuta wewe mimi nikipata kidogo, wadogo zangu hichi hichi kidogo tufanye hichi. Kinaenda kidogo tutakachokivuna tunafanya, lakini ndugu zetu hawaoni hilo. Kwa kikubwa naamini kama mtajitokeza njooni tufanye kazi, wasanii wapo. Mimi nawaambiaga mpaka wasanii kama wanataka niwe nawaambia yule pale wekeza tu pesa kadhaa ufanye naye kazi. Wapo lakini hawaji. Kwa kikubwa tu mimi nawaambia tu kwamba hatujawatukana, tunathamini sana mchango wao na tunajua nini mnafanya juu yetu. Hilo tu. Yeah.
yani raha ni kusapoti tu nyumbani. Yani wewe kumbuka tu kusapoti nyumbani. Wewe hata kama usipo msapoti Nyago, ukamsapoti Nesta,
Bob GM.
Bob GM na kuna wasanii kibao pia. Lakini lengo ni kwamba wao wanahitaji support tu. Mimi nazungumza kwa sababu sisi wenyewe tumesapotiwa.
Right.
H Baba singekuwepo hapa bila kusapotiwa. Mimi nimesapotiwa na mtu anaitwa God Sose Gubo Mkama, hakuna mtu anamjua. Lakini niko proud na kwamba nimesapotiwa na mtu ametoka Musoma, sio hapa Mwanza. Lakini Mwanza wakaanza kusupport baada ya kuona na mimi nasapotiwa. Kwa kama mmeona Nyago H Baba amesupport kidogo na kuna watu wanamsupport Nyago, supportini na nyinyi. Usimseme mtu, support afu ndo zungumza. Sasa unazungumza hata kusupport support. Sasa nini maana yake? Zuu anapambana sasa hivi anafanya vizuri. Nikuibie tu siri. Zuu anakuelekea ni pazuri, Nyago anaelekea Anapoelekea ni pazuri. Timu nzima ya
Kirui Bembe Gang.
Kirui Bembe Gang.
Bembe Gang. Yeah.
Bembe to the world.
Yeah.
Bana, niseme tu kitu kimoja. Watu wengi wakimsikia Zuu, Dogo Zuu, mwingine anataka kusema kama Zuchu hivi.
Yeah.
Yaani inakuja kama Zuchu hivi.
Yeah.
Sasa hiyo kama ndio Zuu alikuwa anaitaka.
Right.
Kwa sababu hujamuita Zuchu, tayari umemuita Dogo Zuu.
Dogo Zuu. Yeah.
Ukimsikia Nyago alivyoanza, mimi namfuatilia Nyago kitambo. Yeye ajui, ndio nimwambia akastuka. Sijamfuatilia juzi wala jana. Tokea anaanza mziki wake wa kwanza, vinywele vyake vidogo, anaanza.
Yeah.
Mimi namfuatilia.
Okay.
Ndio ujue sisi tunafuatilia mziki sasa. Wewe tuone tuko mbali, tuone wajinga, ila sisi ndio huu mziki tunauendesha kwa sababu ndio tunajua unaendaje. Mimi nimemfuatilia toka mwanzo wake mpaka anaenda anaenda anaenda, anabadilisha aina mziki, uimbaji, sababu anaangalia soko nini, anapiga mapiano, anapiga nini, ni kutafuta, anajitafuta na yeye. Kwa sababu leo wewe utamzungumzia labda tuseme Chino Wanaman. Lakini hapo katikati ulimuona H Baba akiwa na Chino Wanaman. Hukuelewa maana yake. Support zetu mnazijua. Wewe unakuwa tu shabiki maandazi, ukimwona H Baba unahisi labda wakina H Baba, sisi ndio hili game tunajua linaendaje. Mario alikuwa ni sisi na bado yuko na sisi. Sisi ni familia. Ukikosea kaka nakwambia hapo hapo. Wewe ukichukia endelea na maisha yako. Kwa sababu uombi hela, unashauriwa. Ukikataa ushauri watu wanakuacha. Niko na Harmonize, niko na Diamond, niko na Alikiba, niko na wasanii kibao, tunafanya kazi, tunapambana. Ni kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama mapambano na kuheshimiana.
Okay.
Kwa Bembe to the world ni world kweli kweli.
Okay. Asante sana. Mimi nakushukuru sana ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Niseme tu ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, hakikisha ubonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe. Tunawapenda sana. Umemsikiliza wa brother H Baba, lakini pia umemsikiliza ndugu yetu ambaye ni Nyago.
Jina langu sijasema.
Dogo Zuu tulipata naye story ya kwake ipo mahali fulani. Blaza akasema hajataja jina lake. Treni fulani.
Mimi naitwa Mwanamboka. Naitwa H Baba.
Tunawapenda sana. Bye bye.